Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata.
Isaya 52:1-3. Amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni. Jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi uondoke uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Maana Bwana asema hivi: mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunapenda kunyenyekea kwako Bwana, tunapoketi miguuni pako Bwana, kusikia kutoka kwa neno lako. Naomba kwamba neno hili ukalibariki na kusudi jema ambalo umekusudia lipate kutimia kwetu. Neno lako e Bwana ni upanga ukatao kuwili, hivyo ninakuomba ukaseme na kila moyo ulioko hapa, moyo uliovunjika, moyo uliopondeka. Sema na mtu aliyejawa na mizigo ndani ya moyo, kumkomboa na kuendelea. Bwana, kutana na haja za watu wako sawia na utajiri katika ufalme wako. Naposema na moyo wangu, sema na wanao. Tafakari kwangu pate kibali machoni pako, na maneno ya kinywa changu yakubalike mbele zako Bwana. Ni chombo tu, naomba ukanitumia upendavyo, na heshima na sifa zikurudie wewe uliye Mungu. Kwa jina la Yesu naomba na hata kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekombolewa bila fedha. Tumekombolewa bila fedha ndiyo mada yetu ya siku ya leo. Tumekombolewa bila fedha. Si fedha zilizotukomboa, si mali zilizotukomboa, si wema uliotukomboa, si urembo, si uhandsome na nafasi ulio nayo in the society ama in your family. Tumekombolewa bila fedha. Kitabu cha Isaya 52:1-3 kuna maneno ambayo tunataka tukayatazame. Amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi, uondoke uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema za urejesho kwa taifa la Israeli. Kitabu hiki cha Isaya, nafikiri tuligawanya Isaya kwa sehemu tatu, na tukasema sehemu ya kwanza ya kitabu cha Isaya kinaanza Isaya 1, inaanza from chapter 1 up to 36, and then from 40 up to 56, that is second Isaiah, and then the remaining of the books the third Isaiah. Kwa hivyo hapa Isaya bado anakumbuka maneno ya urejesho na anamuamsha mtu ambaye alikuwa utumwani, mtu aliyekuwa gizani, hajaona nuru ya kujiliwa, hajaona nuru ya uzima, hajaona nuru ya haki ikitendeka. Bwana kwa sababu ya ahadi lake la umilele alilowaahidia wana wa Israeli ya kwamba baada ya miaka 70 kama alivyotabiri Yeremia ya kwamba Nitawarudisha mahali pale nilipowatoa. Barua ile aliyowaandikia waliokuwa katika Babeli, barua iliyoandikwa na nabii Yeremia, mnasema sura ya 29, ni barua ambayo wanaandikiwa waliokuwa uhamishoni na kuwakumbusha ya kwamba ahadi ya Mungu inabaki na Mungu ataitimiza ahadi hiyo. Na Mungu siku zote amekuwa akilifuatilia agano aliloliweka na watu wake. Watu hawa tuliona wakati uliopita kwamba ilifikia mahali wakakataa faraja za Mungu, kama tulivyoona katika sura ile ya 40 aliposema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wako, asema Bwana. Watu hawa walikataa kutulizwa, lakini Mungu hakuchoka, kama vile Raheli alipokuwa anakataa faraja, alipokuwa akiwalilia wanawe katika kitabu cha Yeremia. Mungu hajachoka na taifa lake na hajachoka na wewe. Mungu hajachoka. Usifikie mahali ukafikiria Mungu amechoka na haja yako. Mungu hajachoka na haja yako, hajachoka na hali yako, hajachoka na yale unaopitia. Mungu bado ana mpango mzuri na atalifuatilia agano lake la milele. Ndiposa anasema, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni. Jivike nguvu zako. Waisraeli hawa waliuzwa for nothing. Ni kwa sababu God had no personal benefit from the exile. From the exile of his people, God was not sending them there to gain anything. Because anasema mliuzwa bila fedha. He was not doing it for any gain. Mateso waliokuwa wanapitia hawa haikuwa inamfurahisha Mungu kwa chochote, ama itamfaidi Mungu kwa chochote. Kama vile mara nyingine tunakaa tunasema, Mungu kweli huna huyaoni haya. Na kuna mtu aliye, Mungu wangu wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu wajua sababu kwa nini niyapitie. Mara nyingine tunafikiria Mungu hatuoni. Na hata kuna watu hapa wameshuhudia, lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu kila aliyesimama mwisho amempa Mungu utukufu. Kila aliyeshuhudia mwisho amempatia Mungu nani? Utukufu. Ya kwamba haya yote nimemuona Bwana. Umeteswa bure. God was not gaining anything from your pain. He was not gaining anything from your loss. He was not gaining anything. Lakini Mungu hakuruhusu yale uliyoyapitia uyapitie ili akikaa katika kiti chake cha enzi apige makofi achekelee. He had nothing. It was not for any gain. God did this to them, and I'm referring to the Israelites. He did it to them for their spiritual benefit. He did it for their spiritual benefit, not for any gain for himself. Alipokuwa hata anawapitisha jangwani, it was for their spiritual benefit. Bwana Yesu asifiwe. Vita mlivyopitia, it was for your spiritual benefit. Na kumbuka kabisa, and you can bear me witness, vile ulivyokuwa mwaka jana sivyo ulivyo mwaka huu katika level ya roho. Lakini kuna watu hapa nimewajua na wako hapa, walivyokuwa miaka hiyo sivyo walivyo. Hata kama kulikuwa kuna mapito, kuna changamoto, kuna shida, kuna kulia, kunafikia mahali unalia kabisa. And kulia is therapeutic. Bwana Yesu asifiwe. Therapeutic. Kulia, unafikia mahali unatwanga machozi kabisa, unaangalia huku na huku ni kubaya, lakini hayo unayoyapitia si kama Mungu kule mbinguni anashangilia, ehe, kimemramba huyu leo, ehe, hapana. It is for your own spiritual benefit. Unajua dhahabu kuitwa dhahabu mpaka ipitishwe katikati ya moto. Jamani, tukipewa vitu rahisi rahisi, Mungu atakosa kuwa Mungu. Atakosa kuwa Mungu. Ukiomba pap, ukiomba pap, ukiomba pap, Mungu wa namna gani? Ni Mungu yupi huyu ambaye kila kitu unachotaka anakupa?
Ni lazima mara nyingine akanyage. Kuna mahali atakanyaga hivi. Atakanyaga nati, ama afunge nati na kuwa ngumu. Mara nyingine Mungu anakuanga mute. Unaomba lakini kana kwamba hajasikia. Unapambana, unafunga na kuomba, hata unasema, na ukienda kwa mapasta wa last wanakuambia sasa umeomba sana, toa sacrifice. God is on mute. And because he's on mute, his silence huwezi ivunja kwa sacrifice. You can't break that. His silence, wakati wake ikifika, yeye kuanza kuoperate, ana operate. We must know the seasons where God speaks and seasons where God remains silent as you continue battling. Na anasema utapigana, mimi niko pale pamoja na wewe. Ndio maana wengine wetu hatujaangamizwa mpaka leo. Kumekuwa na vita, kumekuwa na changamoto, lakini Mungu ametembea na wewe. Ametembea, ametembea. Haleluya. Mungu hapati chochote cha thamani wakati unateseka. It is all for you. Na kuna vitu zingine kabla ziachiliwe zimepimwa kule mbinguni. Ndiposa anasema jaribu hali, si ndio? Jaribu haliji kuangusha, si ndio? Na hupewi kitu usichoweza kubeba. Kila mzigo unaoachiliwa kwa maisha yako Mungu ameweka kwa ratili. Anajua this person can carry this, and God gives you the grace to move on. So kila jaribu ambalo linaletwa linakuja na kipimo, uwezo. Na Mungu anapoachilia hilo jaribu, anaachilia neema ya wewe kuendelea kupigana na kuendelea kustahimili jaribu hilo mpaka kufika mwisho. Alipokuwa anasema mumeuzwa bure, alikuwa amepeleka Babeli watengenezwe. Kuna mahali Mungu anatupeleka yeye mwenyewe ili tutengenezwe. Kama una kiburi cha maisha, kitolewe, kingolewe. Kama unajiona ni bora kuliko wengine, ushushwe chini, Mungu akufanye mnyenyekevu. Haya yote yanafanyika kwa sababu yako. Kama ulikuwa mlegevu wa kuomba, Mungu anakufinya ili uanze kujua thamana ya kuomba. Na yote haya yanapotendeka, it is for your own gain. Kuna watu hapa nilisema siku moja Mungu akawabariki tu kidogo hivi. Ndio nafumbisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu anajua watu hawa hawajakuwa tayari, hawajakuwa tayari hawa watoto wako. Hawajakuwa tayari. Hajaachilia hiyo. Lakini kama tungekuwa tayari, kuna vitu Mungu ataachilia wakati mkiwa tayari. Lakini sasa mkiwa tayari, kama haujakuwa tayari. Unaona wengine, kabla tuseme kwa nini Mungu hajibu maombi, lazima tuangalie ni nini tunafanya ambacho kinasababisha Mungu asijibu maombi. Are we right? Nini kinafanya ambacho kinasababisha Mungu asijibu maombi? Kuna mambo mengine wapendwa katika Bwana, ye Mungu anayaachilia for our own spiritual gain. It is for our own spiritual gain. Likewise, Mungu anazungumza na taifa hili kwamba their redemption would also be according to his grace. Bwana Yesu asifiwe. According to his grace and not of any transaction between God and man. Na hata hivi sasa tumeshuhudia hapa. Hebu niangalie the intensity ya vita ambavyo wewe umepita. Why are you shining today? Why are you shining? Why are you shining? Why are you not consumed? Why are you not consumed? His grace. His grace. Kwa hivyo ni neema yake iliyotushikilia. Tumepita lakini neema yake imefanya nini? Imetushikilia. We are not consumed. We are not consumed. Na hivyo ndivyo Bwana afanyavyo. Kipindi kile ambacho ulikuwa unakuwa pressed on, Mungu alikuwa anakuambia sasa, I'm pressing you on so that you can pray. Na kumbuka, Mungu anaweza hata kuinua mtaifa akutese kama Mungu alivyoinua Babeli kwa ajili ya taifa la Israeli because of their disobedience.
Mungu anaweza kuinua taifa, akainua maadui wakutese, wakutengeneze, ili ukawe ni chombo ambacho Mungu anataka. Na katika that process neema inakushikilia. Mungu anatembea na wewe. Kama ulikuwa una dhambi, unaanza kusema hey, nisipochunga hii nitaangamizwa. Sasa unaanza kuogopa dhambi kwa sababu Mungu adui ameinua. Mungu ameinua adui kudili na wewe. Unajua kuna wakati mwingine maadui ni destiny helpers. Hallelujah. They're helping our destiny. They're helping us to realize our God-given purpose katika maisha yetu. Somebody shout amen. Hallelujah. Yes. So enemies are not bad. Challenges are good. And if you want to see a strong Christian, to know a strong Christian, mtambue wakati amejaribiwa. Mtambue wakati hana kazi. Mtambue wakati amelala njaa. Mtambue wakati anaugua. Mtambue wakati ameachwa. A strong Christian atabaki akimwangalia Mungu wake. So exile was a place kuwafanya hawa wakamrudie Mungu wao. Kumbuka yale unayopita hivi leo yana makusudi. Hilo ndo point muhimu ambayo unataka uandike chini. Unalopitia leo yana makusudi, na kusudi ni kuimarisha wokovu, kuimarisha mahusiano yako na Mungu, kuimarisha kiroho chako, kusababisha kwamba utoke hatua moja ya utukufu hadi hatua nyingine ya kiroho. Sasa hivi tunaweza kuwa mashahidi wa matendo makuu ya Mungu ambayo ameyatenda, na unaweza kusaidia mwingine ukiwa mahali ukiona kuna changamoto, sema hata mimi nilipita hapa. Vumilia, kaza mwendo. Na sasa anasema habari ya ukombozi, mliuzwa bure na sasa mnakombolewa bure. Mnakombolewa bure kwa sababu gani? This salvation is reflected in the way King Cyrus commanded the Jews to return and provided all that was needed to rebuild the temple. King Cyrus hakuwa Myahudi, lakini Mungu alimtumia King Cyrus in Isaiah 45. Unaona habari ya King Cyrus. Anasema wewe nimekuanoint kwa sababu ya taifa hili, na utawashusha wafalme na malango ya chuma yatavunjwa. Na King Cyrus anainuliwa kwa ajili ya nani? Ya taifa. Kuna watu ambao Mungu atawainua, hutawajua, lakini kuna watu Mungu atainua kwa maisha yako ili urejee mahali Mungu anataka urejee. Kuna watu Mungu atainua. They are destiny helpers the Lord is going to raise for your life. Bwana Yesu asifiwe. And I want to read here Isaiah 45 verse 13. Isaiah 45 verse 13 inasema hivi: mimi nimemuinua katika haki, nami nitazinyosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawaacha huru watu wangu waliohamishwa, si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi, asema Bwana wa majeshi. Ni nani huyu? Mungu anazungumza habari ya King Cyrus. Kuna watu wa Mungu atawainua, hutahitaji kuwalipa, hawatahitaji kulipwa, hawatahitaji chochote, watatumika kama chombo cha Mungu. As you continue to pray today, ask God to raise these people for you in your life. Bwana Yesu asifiwe. Cyrus was raised up by God to be a king with righteousness. This prophecy was also reapplied to the coming of Jesus Christ, the Messiah, as reflected in Isaiah 40. Waliposema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. It's a reflection. It's a reflection of the coming Messiah, Jesus Christ. So God was raised King Cyrus to release the captives in Babylon And to enable the rebuilding of Jerusalem temple. Likewise, Jesus was sent. A few days ago, we were celebrating his birth, a commemoration of his birth. I always say, I am not sure whether he was born on 25th December or not. But one thing that I'm sure is a time came that he was born. And why was Jesus born? Just like King Cyrus, Christ was raised to put to an end the works of the enemy. Kama vile Cyrus alivyoinuliwa, Yesu ameinuliwa, akazaliwa kuweka chini kazi za shetani. In John 10:10 anasema mwivi haji ila aibe, kufanya nini? Nisomee hapo. Kuua, sijui na kuharibu, si ndio? Lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe na uzima tele. Unajua kitu tele tele huchungulii, kitu tele huchungulii. Kitu kilicho tele ukiangalia tu unaona kwamba hii imejaa pomoni. Yaani huu ni uzima. Kuna mtu anapenda kusema uzima wa kupitiliza, yaani uzima uliozidi kiasi. Yesu anasema nimekuja watu hawa wawe na uzima. Amekuja Yesu turejeshwe katika mahusiano yetu na Mungu. Amekuja tukombolewe, amekuja tusamehewe dhambi, amekuja tuponywe, amekuja tufunguliwe. Yesu amekuja tukaokolewe. Hiyo ndio sababu Mungu hakumtuma mwana bure. Mungu amemtuma Kristo to redeem us. Ndio maana nasema hapa tumenunuliwa bila fedha, tumekombolewa bila fedha. Maana neno la Mungu linasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu. Na karama ya Mungu ni nini? Karama kupitia kwa mwana wake, anasema ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Karama, kitu kinachoitwa ni karama, ni kitu cha bure. Kitu cha bure. Neema ni kitu cha bure usichokistahili. Sisi wote hapa ni uzao wa neema. Hatuna chochote. Hata ukiongea kwa ndimi, ukiwa na roho ya unabii, ukiwa na uwezo wa kuhubiri na kufanya miujiza, yote ni neema ili ufalme wa mbinguni ukuzwe. Tumekombolewa kwa neema. Sasa sisi hatuna the luxury ya kuishi kiholela holela, maana neema inafanya kazi ndani yetu. Neema ni ya kuhifadhiwa, neema ni ya kulindwa, neema ni ya kufanyiwa kazi. Tusipokee neema ya Mungu bure. Neema ni ya kufanyiwa kazi. Praise the name of the living God. Kuna watu wameokoka hii Christmas, wa kukaa nyumbani na kungoja Kristo. So we are a product of that grace. Tulipungukiwa na utukufu wa Mungu. Wakati ulipotimia, Mungu akamtuma mwana wake. Nazungumza habari ya vile Mungu alivyotununua bure. Yesu akazaliwa. Hivi tunazungumza habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Alikuja bure. Bure. Mtoto wa kiume, mtoto wa mamake Mariamu, msalabani. Na alipokuwa analia pale anabeba msalaba, Mungu Yesu akamwambia mamake, mama, mtazame mwanao kabla awekwe juu. Huzuni iliyoje! Mama, ulizaa mtoto na unamuona anawekwa misumari akiangikwa juu pasipo kosa. Yote haya was to buy pardon. Buy your pardon. He was doing it to buy your pardon. Serving a wretch like me and you. He did it to buy your pardon. We don't have the luxury to waste time in church. We don't have that luxury to live carelessly. We don't have the luxury to be like people ambao hawana matumaini. Kupitia kwake Yesu tumepata matumaini. Our burdens have been lifted up. Our burdens have been lifted up. Our status changed when we accepted him. We are no longer sinners, but we have become children in his kingdom. Wale waliompokea, neno la Mungu linasema John chapter 1 verse 12, wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio wale walioliamini jina, ambao hawakuzaliwa kwa mwili bali kwa roho, waliompokea. So when we belong to Christ, our status in a change. And I'm not talking about richness here. I am talking about the spiritual riches. Wakati unakubali wokovu wa Yesu Kristo, your status is changed. You are no longer a sinner, but you are an adopted son and daughter into the kingdom of God. And therefore, a partaker together with Christ, the blessings of God the Father. Kwa hivyo sisi tuliomkubali huyu Yesu, hali zetu za maisha zimebadilika. You are no longer a slave. You are no longer a slave. Your burden has been lifted up. Your status have changed. Una uwezo sasa wa kutembea kichwa kimesimama, kifua mbele, na mambo mengine unaacha nyuma, ukijua ya kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yako. Our status has changed. Hata kama umelala njaa jana, status remains that you are a son and a daughter in the kingdom of God. That status, hata ukiugua, the status remains. Na Mungu anasema huyu ni mwanangu. Your status remains. My friend, hata ukitembea ama ukose kutembea, the status remains that you are a daughter of God. You belong to God. You belong to Jesus. Hata ukose nguo ya Christmas. Engineer, hata ukose nguo ya Christmas, the status remains. Si ndio? Unafikiria Yesu alipokufa pale msalabani alikuwa anakufa tu kwa sababu amependa kukufa? Kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya, buying you, purchasing you, redeeming you and me so that we come back to God. Watu waliokuwa wamekengeuka, wenye dhambi. So Mungu tunapokombolewa bure anabadilisha status yetu. Lakini kama kutakuwa hakuna mabadiliko ya status hapa, my friend, si unamwangika Yesu tena msalabani, unamrudisha tena pale Kalvari. There must be change of status. And that is why sometimes I'll be very harsh to some people, because I want to experience that change in our lives. There is no salvation without change. Hakuna wokovu pasipo mabadiliko. Wokovu wa maneno tuachie kule mahali tulitoka. Hata kwetu sisi wachungaji, I am not here preaching to you. I am also preaching to myself. My status must change. It must change. Salvation must bring change. Itubadilishe, itufanye kuwa watu wa kutamanika. Kila mtu ukikaa sema, hey, fulani fulani, kila mmoja anakutamani wewe, anakutamani wewe. Kukutamani wewe kwa uzuri, si kukutamani wewe kwa mambo mengine. Tafadhali nieleweke hapa. Maana umebeba utukufu uzidio sana. Kwa hivyo unapokuwa na mahali watu wakisema kama Yesu, wangapi wameangalia ile sinema ile ya Yesu? Watu walikuwa wanasema, Bwana, hivi basi ndio waondoka tayari. Sema nasi Bwana, sema nasi. Maana alikuwa kivutio, maneno ya faraja, maneno ya kubariki watu. Akikaa pale, hata kama najua kuna wengine walikuwa pale kwa sababu ya mikate na samaki na miujiza, lakini la msingi walitamani kumsikia. Sijui sisi tukikaa mahali anga inakuwaje? Tunaharibu anga za watu ama tunavutia watu warudi waendelee kutusikiliza? Change of status. Kama ulikuwa una kafumula, unajua mfumula? Mfumula kule kwetu ni kwamba ukienda mahali kuna watu wameketi hivi, wewe roho yako ni roho ya kutawanya, yani kutawanya. Mfumula ni kutawanya. Sasa kama ulikuwa na karoho ka spirit ka huo mfumula huo, unastahili sasa ukiokoka uanze kukusanya watu. Kama ulikuwa na karoho kama yule mama Msamaria, Sasa ukishakombolewa, si unakimbia unawaambia watu, ndio mkamwone mwanaume ameniambia siri zangu, turudi jamani. Kuna mwanaume ameniambia siri zangu. Change of status. Bwana Yesu asifiwe. Change of status. Watu akikuona wanakufananisha naye Mwokozi. Hata wewe unakaa umeokoka. Hata wewe unakaa una Yesu. Walio na Kristo wanajulikana. Unaishije kwa mtaa? Unaishije kazini? Unaishije nyumbani? Unaishije? Maana walio na Yesu anajulikana. Si Yesu wa kanisani. Mimi jamani hapa Reform, Yesu wa hapa simtaki. Nataka Yesu aende mpaka vijijini. Yesu aende mpaka kazini. Yesu aende huko tutakapokuwa. Yesu asambaze huko. Yesu wa ulimi simtaki. Nataka Yesu anayebebwa rohoni, atakayeishi ndani yetu na watu wamuone huko kwa vijiji. Maana tumekuwa na huo mchezo wa kubeba Yesu hapa kwa lips. Ndiposa hata saa hii diskoni, kwa not diskoni but kwa bar, unasikia waraka wa amani mliowafanya Wayahudi shinde kula na kunywa wakati ule. Wako wapi? Ba. Umekuja ni ibada, lakini walevi wanavunja vunja tu chupa, wakirukaruka waraka wa amani. Huyo si Yesu tunazungumzia hapa. Yesu wa matendo. Kama tumenunuliwa na watu wameona tumenunuliwa bure, kweli cha ukweli, tubebe Yesu wa matendo. Ndiposa Yesu akaambia wanafunzi wa Yohana, nendeni mkamwambia Yohana vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukomo wanatakaswa, na heri yule asiyechukizwa naye. Yesu hakutaka identity, alisema kayatangazeni mnayoyaona. Waambieni watu mnayoyaona. Maana nikimwambia Yohana kwamba ni mimi, Yohana, mlifuata nini huko msituni? Mlikuwa mkifuata sauti ya nani? Chini ya kwake. Sasa nendeni mkamwambie kwamba hivi ndivyo kunaendelea. Tumenunuliwa bure. Bila fedha tumekombolewa. Bila fedha tumekombolewa. Na wakati wa mateso yetu inafika kikomo, maana Kristo amekuja kutukomboa bure. We are no longer slaves. Nazungumza habari ya mateso ya utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi, utumwa wa ukawaida, kama dada hapa alivyoshuhudia. Christmas nina ukawaida, narudi kule kwa ukawaida, nafanya kama watu wa mataifa, lakini nashukuru, ashukuriwe mwana wa Mungu, maana ukawaida umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio thamani ya wokovu. Tumenunuliwa bila fedha. Ulinde unapokaribia kumaliza mwaka huu, ulinde wokovu na thamani aliyokupa Mungu kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Linda thamani hiyo. Wewe ulikuwa si mtu wa kuonekana, Mungu amekufanya uonekane. Wewe ulikuwa si mtu wa kutamanika, Mungu kupitia kwa Kristo amekufanya utamanike. Kuna jambo kubwa la ajabu ambalo Mungu amelifanya kupitia kwa uzazi na kifo cha mwanawe Yesu Kristo. Wewe si wa kuhurumiwa tena. Wewe si mtu wa kunyata kunyata. Wewe ni mtu ambaye unastahili uchangamke, uwaambie wengine habari njema za wokovu. Kuna watu kule wanamhitaji Kristo. Kuna watu walio mashakani wanamhitaji kumjua Yesu. Kuna watu waliochoka na maisha, wengine wanatamani kujitoa uhai, wanahitaji kusikia neno la faraja. Wanahitaji kusikia sauti ya mtu tu. Na bila shaka ni wewe Mungu anataka akutume ukawe mjumbe wa siri hizi za mbinguni, ya kwamba watu wasife kabla ya wakati wao, maana wokovu wao utafika pia. Kama vile tulivyofikiwa, wokovu wa watu hawa utafika, lakini lazima kuwe na mtu atakayeenda kuwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo mchoyo hata na wokovu hafai. Ni Mungu gani unayemfanyia choyo? Bwana Yesu asifiwe. Waambie wengine habari za wokovu. Unapoambia wengine, kumbuka hujafanya chochote cha Mungu, chochote cha thamani. Ulivyo umefanyiwa bure na Mungu. Kama kuna sadaka unaweza mpa Mungu, ni wewe mwenyewe kujitoa. Toa mwili wako kama dhabihu iliyo hai.
Baba, ni asante maana wewe ni Bwana, na tunakukiri mchana huu wa leo ya kwamba Yesu wewe ndiwe Bwana wa maisha yetu. Tunakutambua kwa kazi njema uliyoifanya Kalvari. Asante kwa kutununua bila fedha. Na sasa Bwana tumekombolewa bure, tumeokolewa bila fedha, tumefanywa kuwa warithi wa ahadi ya Mungu Baba bila fedha. Baba, asante wa kututoa utumwani kutokana na dhambi. Sasa tumekuwa watoto tuliohesabiwa haki katika ufalme wako Bwana. Asante kwa neema hii ya wokovu Bwana. Asante kwa kazi njema ulioitenda ndani yetu. Tusaidie tusipokee neema hii bure Mfalme, lakini Baba tutie nguvu kufanyia kazi wokovu wetu kwa hofu na kutetemeka. Asante kwa sababu kuna mtu ambaye umemkomboa kutokana na utumwa wa shetani, kutokana na vifungo vya laana, kutokana na magandamizi ya watu waovu, kutokana na mateso ya mizimu. Kuna mtu umemkomboa na kuna mtu unamtoa katika magonjwa aliyotabiriwa kwamba ataishi nayo. Mchana wa leo, kwa sababu umetukomboa, tunatangaza ukombozi, tunatangaza uzima, tunatangaza wokovu. Hakuna magonjwa ambayo Bwana yatafanya kazi katika maisha yetu, maana Kristo mwenye uzima unaishi ndani yetu. Baba, unaishi ndani yetu. Kristo wa uzima unaishi ndani yetu, unaachilia uzima, maana ulikuja Baba tuwe na uzima, kisha tuwe na uzima teletele. Hudumia kila aliye mgonjwa, hudumia kile aliyeteswa na maradhi, hudumia kile aliyefungwa. Wengine Baba hospitalini ni kama njia ya shamba. Tunaomba kwa jina la Yesu ya kwamba Baba ukawakomboe kutokana na mapigo na mateso, ukawaokoe Bwana hata walioko miongoni mwetu, wale ambao hawajihisi vyema, watatoka hapa na uzima, watoke hapa na uzima, watoke na uzima wako, watoke na uzima. Kila magonjwa tunakemea katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, nyosha mkono, waguse, waguse, wapone, wapone kwa jina la Yesu. Mfalme wa amani, wewe ni mwaminifu Bwana. Wengine wameng'ang'ana, wameitafuta amani. Baba, wape amani. Bwana wa amani, wape amani. Yesu, you are the Prince of Peace. Achilia amani, achilia amani juu ya Bwana. Wengine hawajui atakaotendeka, mawazo yamewasonga, wafungue, waweke huru katika jina la Yesu. Naomba kwa jina la Yesu ya kwamba watu wako hawa Bwana, jinsi walivyouzwa bure na ukawakomboa bure, Jehova, wasiwe na mashaka, wapatie ujasiri, wapatie tumaini, wapatie nguvu mpya, wapatie uwezo wa kuendelea kusonga mbele katika maisha haya. Hawa ni washindi, tena zaidi ya washindi. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu tunashusha kila usultani, tunashusha kila tawala, tunashusha kila ngome katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani, tamalaki ukatukuzwe, maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna wa kufanana nawe. Maana ulikuja na kwa mapigo yako ulisema Yesu ya kwamba tumepona, tumepona. Tunakiri tumepona, hatuko tena katika kongwa la utumwa. Baba, sisi ni watoto tulio huru, sisi ni watoto katika ufalme wako Bwana. Na hivyo Mungu, endelea kututia nguvu na kutusimamisha. Furaha iliyoje Bwana kutambua hata tukiwa katikati ya changamoto, si kwa sababu ya manufaa yako, ni kwa sababu ya manufaa yetu ya kiroho, ya kwamba tukakue katika hali ya kukujua na kukupenda. Asante Bwana. Mara nyingi tumenungunika katika mapito ya dunia, tumenungunika tukaona kwamba tumeonewa, tumeachwa, tumesahaulika. Tusamehe Bwana, tusamehe Baba, tusamehe Mungu Baba, tusamehe pale tumenungunika tunapopita katikati ya moto, tukakosa kutambua kwamba uko enzini unatawala.
Tusaidie katika udhaifu wetu huu, katika mateso tukakuone wewe, katika changamoto tukakuone wewe, katikati ya maumivu tukakuone wewe, na tukatoka tukiwa tumeng'arishwa, tukiwa tumejazwa uwezo na nguvu na kupandishwa viwango hadi viwango vingine, kwa sifa na heshima ya jina lako. Wabarikiwe watumishi wako hawa, utukufu wako wafunike. Na ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba unafanya urejesho wa kile ambacho shetani amenyakua. Unafanya urejesho wa nguvu za maombi juu yao, unafanya urejesho wa utukufu wako ndani yao, unafanya urejesho wa fedha zao na mali zao, unafanya urejesho wa chochote kilichokamatwa katika anga, unafanya urejesho sasa katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mwema, naomba utembee pamoja nao, mkono wako wa baraka ukae juu yao, wema na fadhili zako ziandamane nao siku zote za maisha yao, wakaitwe heri, wakaitwe wabarikiwa popote pale watakapokuwa. Asante kwa tendo lako la uponyaji, asante kwa wokovu uliotutenda, asante kwa neema hii Bwana, umetupenda upeo. Ingekuwa Bwana ni kutazama matendo ambayo tulikuwa tukitenda, tusingefika hapa leo. Yesu, ni neema yako, nasi tunashuka chini ili wewe Baba ukainuliwe. Tunapokubali kupungua, kusudi lako kama Bwana uendelee kuongezeka. Jitwalie utukufu Bwana katika maisha yetu, jitwalie utukufu, heshima na adhama, maana vyote ni vyako. Kwa jina la Yesu tumeomba na sote tuseme amen, amen.